Matokeo yameonyesha kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani zinazoendelea kupunguza umaskini wa chakula na kuweza kufikia wigo wa tarakimu moja, yaani kutoka 0 mpaka 9 ndio wigo wa tarakimu moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona kwamba gharama ya kukidhi matumizi ya chakula yenye kilo kalori 2200 kwa mtu mzima kwa siku bila kujali eneo alilotoka, aidha liwe kijijini au vijijini, ni shilingi 1109. Kwa maana nyingine ni kwamba Mtanzania akiwa na shilingi 1109 anapata chakula ambacho kina mahitaji yote ya msingi katika mwili wa binadamu kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Mungu atupe nini Watanzania? Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mafanikio makubwa ndani ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yenye kauli mbiu ya hapa kazi tu. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango cha umaskini wa mahitaji ya msingi kinatofautiana kati ya mkoa na mkoa, na wakati mkoa wa Dar es Salaam bado unaongozwa kwa kiwango kidogo sana cha umaskini cha 8%.
Za mkoa Dodoma oye!
Kwa upande wa matumizi ya akaunti za benki, ambayo tunasema kwamba ukiwa na akaunti ya benki wewe angalau unapunguza umaskini, kwa maana ya kwamba unaweza kupata mkopo wenye riba nafuu, ukawekeza, ukaendeleza maendeleo yako na ukapunguza umaskini wako.
Makao.
Utafiti umebaini kwamba kati ya kaya zote zilizohojiwa, asilimia 12.3 ya mwanakaya mmoja mmoja wanamiliki akaunti hizi za benki. Hii kidogo inahitaji kufanyiwa kazi katika sekta ya mabenki ili kusambaza huduma hii zaidi, hususani katika maeneo ya vijijini.